Kuna kazi natakiwa ufanye.
Kazi gani?
Kuna rafiki yangu nataka ukaishi naye. Anaitwa Kobra. Ni rafiki yangu sana.
Nikaishi naye?
Na sio kuishi naye tu. Unatakiwa kulala naye na inatakiwa ukifika pale ufanye vitu kama mke. Yaani majukumu yote ya mke unatakiwa ukayafanye.
Kivipi?
Na muda utakayeishi naye ni ndani ya kipindi cha mwezi mmoja au zaidi. Na sitaki kukupa maelezo mengi. Inatakiwa ufuate kile ninachokuagiza.
Dennis, siwezi.
Sikiliza Eva. Ninachozungumzia hapa ni pesa. Sizungumzii story. Nazungumzia pesa. You know how much? Usiseme tu siwezi, siwezi, siwezi.
Naomba basi unipe hata heshima ya kuwa kama mkeo.
Sikiliza mwanamke. Kuna heshima yote uipati hapa. Gari zuri la kutembelea, nyumba nzuri, unaishi kama malkia ndani hapa. Kumbuka, nilikupata wewe kwa shilingi 100,000. Zingatia hilo. Na ukifika kule hautaitwa Eva, utaitwa Ellen. Sawa? Zingatia maagizo.
Anatoka saa 10 jioni. Kwa sababu sio safari rasmi, hatakuwa na bodyguard. Atakuwa na dereva peke yake. Kwa watakuwa wawili tu katika gari. Mwelekeo ni Chunya. Watapita barabara ya Isanga. Hata ukiwa tenkini sio mbaya. Hakikisha ufanyi makosa, kwa sababu nadhani najua huu ni mchezo hatari sana. Kwa hiyo kazi kwako.
Nini tena?
Mzee, shida yangu sio wewe. Shida yangu ni pesa. Na ili nipate pesa lazima niwe na wewe.
Kama ni pesa basi si useme.
Huwezi kunipa kiasi ninachohitaji. Hivi basi, naomba usinisumbue.
Lakini tambua kitu unachokifanya ni kibaya sana. Unaelewa matokeo yake?
Mzee. Mzee, naomba uongee na watu wako. Waambie watume pesa kama nilivyokuahidi. Kwa sitakusumbua, ila zungumza na watu wako.
Jamani, leo ni siku ya pili toka nimetekwa.
Ina maana hata vyombo vya habari huko havijatangaza habari zangu eh? Kama ni pesa, si wapeni hizo pesa wanazohitaji.
Kama ikifika siku ya tatu hamjatuma hizo pesa, milioni 900 tunamuua.
Tumepoteza vijana wetu watatu katika jitihada za kuweza kumwokoa Mheshimiwa Waziri, na hawa ni mashujaa wetu. Najua haikuwa mission rasmi, na hii yote ni kwa sababu ya utiifu na nidhamu katika jeshi hili. Walikwenda kukagua gari lililokuwa limetelekezwa. Dhumuni ilikuwa ni kupata walao ushahidi wa fingerprint. Waliweza kufariki hapo hapo kwa mlipuko wa gari. Unafikiri Mr. Kenny, kwa uzoefu wako wa intelijensia unatuambia nini?
Katika uchunguzi wangu wa awali nimegundua mambo fulani. Kwanza, ni kweli minister ametekwa na inaonyesha kwamba mtekaji alikuwa na servant wawili. Kati yao maservant wawili, mmoja alimuua dereva na huyu wa pili alilipua gari. Lakini hii haitoshi sisi kuamini kwamba mtekaji huyu alikuwa na servant wawili pekee. Lazima wapo na wengine. Tunatakiwa tuumize kichwa hapo. Lakini kitu ambacho kinanishangaza mimi ni kwamba najiuliza nini hasa malengo ya hivi? Mtekaji anahitaji nini? Jubek, unaweza kutupa mawazo yako kwamba wewe unadhani ni nini malengo ya mtekaji?
Oh, kupitia kompyuta yako kila mtu atafungua link nitakayomtumia.
Kama ni pesa, si wapeni hizo pesa wanazohitaji.
Kama ikifika siku ya tatu hamjatuma hizo pesa, milioni 900 tunamuua.
Mhalifu anahitaji kiasi kikubwa sana cha fedha, na jeshi letu halina taratibu ya kubageni wala kukubaliana na mhalifu. Hivyo tutatuma vijana wetu special agents watakwenda kulimaliza hilo. Haijalishi ana watu wangapi, ana kundi gani, tunakwenda kulimaliza. Kazi yetu ni moja tu, kumkomboa waziri.
Jubeki, kwa nini unalibeba hili? Kwa nini tupambane sisi peke yetu? Wakati huo serikali ina majeshi mengi sana. Mimi nadhani tungeomba msaada ili tuendelee kupata msaada zaidi. Huoni kama tuendelee kupoteza vijana wetu?
Najaribu sana kutumia akili. Tukijaribu kuomba msaada, media zote zitapata taarifa, na mtekaji pia atakuwa ameshajua tunampoteza mheshimiwa waziri. Ni lazima tuendelee kutumia jeshi letu la siri.
Hivi unadhani maamuzi ya General yako sahihi? Naona unakwenda kutekeleza maagizo, manake umeafiki.
Yeah, ni kwa ajili ya usalama wa kiongozi wetu.
Juzi tumepoteza watoto watatu. Leo hii mnatuma watoto wengine tena. Hamuoni mtazidi kupoteza nguvu kazi kwa sababu ya vitu vidogo tu? Sikiza kitu kimoja. Wale watu wanachotaka ni pesa milioni 900. Kwa nini msiwapatie tu hizo pesa? Ni pesa ndogo sana. Unajua, najaribu kulinganisha uhai wa watoto mnaowapoteza na milioni 900. Kipi kina thamani? Serikali ina pesa nyingi sana, hebu wapatieni. Alafu sio kwa sababu yeye ni general basi kila anachokiongea ni kukikubalia tu, kukubali tu. Anapaswa kupingwa sometimes. Sidhani kama umefikiri kiundani kuhusu operation hii. Wale ni vijana wadogo sana.
Mr. Ken, kuna kitu unanificha? Kwa nini unatetea sana swala hili wakati wewe upo katika ofisi ya waziri na ulitakiwa kuwa naye pamoja katika matatizo alionayo?
Nisitetei, najaribu tu kuwaza kwamba milioni 900 ni kitu gani kwa serikali yetu. Ni kitu kidogo sana, na msifikirie ndani ya boksi. Wale watu hawawezi kumuua waziri. Wapeni pesa tu, wanamwachia mara moja, na hili swala linakuwa limekwisha.
Nadhani umesahau, jeshi huwa halina utaratibu wa kubageni na mhalifu hata siku moja. Halafu kwa nini unawaita wale watoto? Kumbuka, jeshi huwa haliangalii mwili wala umbo la mtu, bali akili. Tazama siafu, pamoja na umbo lao dogo kama wanavyoonekana, wanaweza kumwangusha tembo na kumuua kabisa. Hivyo siafu ni kama jeshi. Sisi tutapambana na tupo tayari kufa, hatutatoa hata shilingi 100.
Anyway, fanyeni kazi. Kumbe naongea na siafu, ndio maana hawezi kunielewa.
Moja, mbili, tatu, tuanze.
Wengine wako wapi?
Wapo kupasua kuni.
Relax. Nendeni mkavae. Mchukue silaha zenu. Mtasubiri amri yangu.
Na sisi tunaenda vitani. Kwa hiyo na sisi tunaenda kufa.
Acha kuongea mambo ya mwanajeshi anakufa.
Kwani wale waliokufa juzi sio wanajeshi?
Hakuna mtu atakaye kufa, wote tutarudi tukiwa salama, na naomba hiyo mission kweli.
Mimi nina hamu ya kuua kinoma.
Umeona nini?
Tumevamiwa na wanajeshi wako wengi. Sijajua idadi yao, kati ya 5 au 6.
Nisubiri hapa.
Kuna shida gani? Mbona unapumua hivyo?
Tumevamiwa na wanajeshi wako wengi sana huko msituni. Sina idadi yao, kati ya 5 au 6.
Hawajatuvamia, wameleta pesa zetu. Chukua wenzio haraka, muingie kazini. Shit.
Amesemaje?
Kachukua wenzio na tuingie vitani.
Hatufi. Tunarudi nyumbani tukiwa salama.
Sawa du.
Uko chini ya ulinzi. Mkamateni.
Swala.
Sisi.
Umekanyaga bomu. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mnataka nini? Usitoe mguu, tutakufa wote.
Takuua! Tawaua wote!
Pesa zetu ziko wapi? Mnapambana kwa ajili ya nini? Na hiyo ndio tofauti yetu kati ya sisi na nyie. Sisi tunapambana kwa ajili ya maisha yetu binafsi. Mnalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Na na imani mmelipwa miezi mingi sana. Sisi tunatamani tungelipwa hata mwezi mmoja tu. Au mnafikia tujasoma? Kwa hiyo mnaumia na pesa ambazo sio zenu. Mnaumia na nini? Nawauliza. Tuwaua. Unatesa sana.
Nimekwambia.
Sisi hadithi yangu ishatimia, nakufa leo. Nyie nendeni, niacheni mimi hapa. Nitaua wote hawa.
Swala. Hapana. Tunarudi pamoja nyumbani. Na kuahidi
Niacheni, ondokeni. Nitawamaliza hawa wote. Niacheni, ondokeni. Ondokeni, tutakufa wote hapa. Sisi tutakufa wote hapa. Ondokeni.
utapata maumivu kidogo. Utabaki hapo. Yoyote atakayekuja mbele yako ni adui yako.
Nilisema lazima nikuue. Yule mjinga ameenda huko. Twende tumfuate.
Nyati! Nyati! Nyati!
Ah! Niue sasa. Mara ya pili unaniacha niue.
Siwezi nikakuua kwa sababu nishakuwa kwenye familia kama hii.
Unamaanisha nini?
Nimeshawahi vaa gwanda kama hizi.
Ah. Kwa hiyo unamaanisha wewe ni mwasi eh? Umesaliti nchi yako.
Unaweza kusema vyovyote unavyotaka, vyovyote unavyotaka, kwa sababu huwezi kuyajua maumivu niliyopitia. Hujui maumivu niliyopitia.
Vipi?
Safi bro, karibu.
Ah, asante.
Karibu sana.
Asante. Vipi? Kumbe hujaenda kazini?
Ah, ndo nilikuwa najiandaa hivi.
Okay.
Karibu sana bro.
Nimeona gari nje hapo. Nikajua upo.
Ndo nilikuwa najiandaa kutoka hivi.
Aha. Okay. Vipi blaza, una mke?
Hapana bro. Ni rafiki tu.
Habari shemu.
Ah, salama. Karibu sana.
Asante.
Nini hiki blaza? Unajua taratibu za kazi zetu haziruhusu kuwa na watu kama hawa. Utawasababishia matatizo. Na taratibu zote unazijua.
Ni sawa bro. Lakini
No, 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 hii si sawa.
najua kuna vitu binadamu huwezi kuvikwepa. Lakini hata hivyo nilikuwa na mpango wa kumpeleka mbali kabisa na hapa.
Anyway, sikuwa natoka.
Yes.
Twende.
Elena! Elena!
Elena yupo blaza.
Dennis,
Kama ulivyonisikia, kama nilivyokuambia kwenye simu, Helena hayupo blaza. Nilikwambia watu kama wale hautakiwi kuwa nao karibu, utawasababishia matatizo. Nadhani sasa umenielewa nini nilikuwa namaanisha.
unataka nini?
Wow. Very simple. Kuna kazi inatakiwa uifanye.
Kazi gani?
Waziri anatakiwa kutekwa. Yaani bosi wako.
Ni bosi wako pia.
Ya, ni bosi wetu. Lakini kwa sasa tunaweka pembeni mambo ya ubosi. Tunataka pesa.
Kwanza Elena yuko wapi?
Hey, Relax Cobra. Relax. Wewe ukitaka Elena awe salama, fata amri yangu. Unatakiwa kufuata maelekezo nitakayokupa ili Elena awe salama.
Kazi yangu ni nini?
Vizuri. Hakikisha siku ya Ijumaa haufiki kazini. Tafuta dharura yoyote ile, usifike kazini. Alafu utafata maelekezo nitakayokupa. Hapo Elena atakuwa salama. Ukifanya tofauti utamkosa Elena. Na naweza nikaihakikishia ofisi kwamba wewe ndio uliyesababisha waziri kutekwa, na hakuna ambaye hataamini kwa sababu mimi na wewe tuko ofisi moja na yeye. Mpango huu ni wa muda mrefu kidogo. Tunaweza tukamshikilia Elena ndani ya mwezi au miezi miwili na pengine zaidi. Kwa hiyo unaweza ukachange muonekano ili usionekane moja kwa moja katika uhalisia.
Jaribu bahati yako. Ukitoka salama, pongezi kwako.
Dubu, nafurahi kuona uko salama.
Chui, nilikwambia hakuna atakaye kufa. Wengine wako wapi?
Ah, sijui. Sina habari nao. Ramani yetu inatuelekeza wapi, huku au huku?
Sina hakika sana, ila nadhani ni huko.
Hamjakosea sana ramani, mpo sahihi.
Ah, kumbe ni wewe. Nani anayekutuma?
Pesa kwanza, mazungumzo baadaye.
Mwanajeshi huwa hafanyi makubaliano na mhalifu. Naomba ujisalimishe.
Basi nawakaribisha, karibuni, uwanja ni wenu.
Unaona?
Ndiyo, hapa naona vizuri sana.
Hata mwenyewe nawaona.
Unaonaje?
Najua ndio mmekuja kuniua na mjapewa hela zenu. Sawa. Lakini je, kama mimi nitawapa za kwangu?
Hapana mheshimiwa, sisi ni vijana wako na tupo hapa kwa amri ya General Jubek.
Jerujube?
Yeah.
Nilijua tu. Vipi kuhusu sasa na hili bomu?
Usijali, najua jinsi gani ya kufanya. Sawa.
Napenda kuwapongeza katika jitihada yenu ya kumkomboa waziri. Na waziri alitamani sana kuwepo katika kikao hiki, ila kutokana na afya yake nimependa abaki akitibiwa. Na waziri amependekeza nyinyi kuwa vijana wake, yani walinzi wake.
Na hii yote mmepewa promotion kwa sababu ya umahiri na utiifu katika jeshi letu.
Tungependa kujua ni nani alikuwa mlinzi wa waziri kabla.
Alikuwepo kijana mmoja alikuwa anaitwa Kobla, amepotea, hajulikani alipo, sijui alishakufa. Na katika operesheni yenu M22 kuna kitu chochote mnaweza kubaini hasa katika mpango wa kumteka waziri?
Katika operation M22 hatujafanikisha peke yetu. Alikuwepo mtu ambaye alikuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Alisema kuwa yeye ni mwanajeshi, japo hatujajua anatoka kikosi gani, na yeye ndo ana majibu ya maswali yote.
Ni nani?
Mtuhumiwa huyu hapa aliyehusika na mipango yote ya kumteka waziri.
Mr. Ken, nilikuhisi mapema kwa jinsi ulivyokuwa unaongea.
Lakini kwa nini umekuwa wewe?
Anatoka saa 10 jioni. Kwa sababu sio safari rasmi, hatakuwa na bodyguard. Atakuwa yeye na dereva. Kwa kazi kwako.
Kwa daula kiasi gani?
Dau milioni 900. Nadhani najua kwamba huu ni mchezo hatari sana.
Sawa.
Nakuamini sana.
Ondoa shaka kuhusu hilo.
Ken, kweli wewe?
Kobla, najivunia sana kuwa na kijana kama wewe. Kumbe hujafa.
Tumekula kiapo ndio kuipambania nchi yetu mpaka kifo chetu. Lakini vipi kuhusu sisi? Nilitekwa kiakili, kimwili pia. Vipi, mlikuwa wangapi? Alituma chochote kwenu? Alituma msaada wote kwenu? Kwangu je, ulituma msaada wote? Baada ya kuona nimepotea, ulichukua hatua gani? Kama kiongozi ulichukua hatua gani? Nitamani waue wote hawa kwa sababu yako wewe. Lakini nikakumbuka ni vijana ambao hawana hatia. Siwezi kuisaliti familia yangu. Ndio maana nimewaacha salama mpaka saa hizi tumerudi hivi.
Kobla, kumbuka kwamba wewe unapokea amri tu.
Okay? Napokea amri. Sasa nimeelewa. Kuanzia leo sio mwanafamilia tena.
Kobla, sikiliza Kobla. Kobla. Kamata huyu.
Dennis, umesahau kufunga mkanda, mister.
Cobra.